Karibu kwenye simulizi inayohusu nchi ya Brunei. Wote twende tukaifahamu nchi ya Brunei. Brunei ukipenda iite Dar es Salaam ama nyumba ya amani. Ni nchi ambayo raia wake hawalipi kodi. Yani all citizens in Brunei do not have to pay taxes. Hata maisha ya wananchi wake ni mazuri sana. Mshahara wa chini kabisa ni dola 25,000 kwa saa, yani ni shilingi 56,250 kwa pesa za Tanzania. Huku ukosefu wa ajira ukiwa ni wastani wa 5% tu, na bado wanalipwa kutokana na kukosa ajira mpaka wakipata ajira. Serikali inalipa gharama zote muhimu mpaka chakula kinalipiwa ruzuku. Ukifanya kazi kule hakuna income tax. Sultani anasimamia vizuri sana export ya mafuta na gesi na wananchi wanakula bata watakavyo. Unaambiwa kwamba nchi hii hapa ya Brunei haidaiwi hata mia. Sultani wa Brunei Muhammad Hassan Bolkiah ndiye rais tajiri kuliko marais wote duniani, kwani utajiri wake unaongezeka kwa euro 90, zaidi ya shilingi 235,000 kwa sekunde. Ikumbukwe miaka ya 70 mpaka 80 ndo alikuwa tajiri nambari 1 duniani na alikuja kupitwa na Bill Gates miaka ya 90, na kama kipato chake kitaendelea kukua kwa hii kasi ya sasa, basi mwanaye mkubwa atakuja kuwa ndo tajiri nambari 1 duniani na binadamu wa kwanza kuwa trionea, kwani mpaka sasa hakuna trionea duniani. Hii ni kwa mujibu wa wanauchumi. Hii pia ni maarufu sana kwa utumiaji wa dhahabu, kwani wanakula chakula kwa vijiko vya dhahabu na nguo wanazovaa zimepambwa kwa dhahabu na fedha. Lakini pia simu ya dhahabu, yani yenye kila anapogeuka anatamani kuona dhahabu tu. Sultani huyu anamiliki jumla ya magari 7,000 ya kifahari na inaaminika ni binadamu pekee anayemiliki kila aina ya gari la kifahari duniani. Yani toleo jipya likitoka tu la gari ananunua, yanayokadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 5, kama vile Rolls Royce anazo 600, Ferrari anazo 300, Mercedes Benz anazo 600, pamoja na ile special order iliyotengenezwa kwa dhahabu tupu, yani BMW anazo 200 na kadhalika. Gari zote ni bulletproof, yani maana yake haziruhusu risasi kupenya. Kutokana na wingi wa magari, inakadiriwa gari huwashwa na kuendeshwa si zaidi ya mara 3 kwa mwaka, isipokuwa gari pendwa ya Sultan aina ya Bentley. Sultan ana hekalu la kifahari la gharama zaidi duniani lenye vyumba 1800 na mabafu 257, mabwawa ya kuogelea makubwa 5, ukumbi unaoweza kuchukua watu 5,000 na msikiti unaochukua watu 1,500, ambavyo vyote vimenakshiwa kwa dhahabu na fedha, na garage ya chini ya ardhi yenye uwezo wa kuhifadhi magari 800. Hayo magari ni yale yanayokuwa katika ratiba ya mwezi wa kutembelea na familia ya mfalme. Mengine yasiyokuwa na ratiba yamejengewa hifadhi, yani gereji ya ukubwa wa zaidi ya mara 5 la jumba la kuhifadhia ndege yake nje kidogo ya hekalu lake. Kwa sifa zote hizi inamaanisha hekalu lake ni kubwa kuliko Vatican, ambapo mgeni akitembelea kila chumba kwenye hekalu lake kwa sekunde 30 tu, basi atatumia zaidi ya masaa 24 kumaliza hekalu zima. Sultani huyo anamiliki pia ndege aina ya Boeing 747, thamani yake ikiwa ni dola milioni 100, ambamo pia nakshi pekee zilizotumika pia kuremba ni dola milioni 120. Humo utakuta vyoo na vyumba vya dhahabu. Pia anamiliki ndege ndogo 6, kati ya hizo kuna ile special order iliyotengenezwa kwa dhahabu tupu na helikopta 2. Harusi ya mtoto wa Sultan wa Brunei ilifanyika kwa muda wa siku 14 kwa gharama ya dola milioni 5, ni sawa na shilingi bilioni 11 na milioni 200 pesa za Kitanzania, huku watu wote walioalikwa wakila na kunywa na kusaza na kuhudhuriwa na zaidi ya marais 25. Elimu ni bure kabisa huko Brunei, na watoto chini ya miaka 12 hutibiwa bure, huku watu wazima wakilipa dola. Ni sawa na shilingi 2240 tu kwa matibabu ya ugonjwa wote. Halikadhalika, ukioa tu nchini Brunei unapewa ardhi, nyumba na gari. Ni nchi mojawapo ambayo ina uwiano mkubwa wa watu na magari. Hii ikimaanisha kila raia mmoja wa Brunei anamiliki magari 209. Yani magari ni bwelele. Kama hapa Tanzania tunavyomiliki simu, ndo raia wa kule wanavyomiliki magari. Ikiwa hakuna tiba ya ugonjwa wako, Brunei inakupeleka nje ya nchi, hasa Malaysia na Singapore kwa gharama za serikali. Huko Brunei pombe imepigwa marufuku kabisa kisiwani Brunei, ingawa wageni wanaweza kuagiza kiwango chenye ukomo na hakuna nguruwe hata mmoja nchi nzima. Ukiwa Brunei ni marufuku kupoint kwa kutumia kidole cha shahada kuonesha kitu.
Kidole gumba hutumika kupoint kitu na ni lazima kuvua viatu unapoingia nyumba yoyote ndani ya Brunei. Hii inatumia mfumo wa sheria ambapo wezi tukatwe mikono na wazinifu kupigwa mawe. Mwaka 2014 ilipitishwa sheria ya kupigwa kwa mawe hadi kufa yoyote atakayebainika anafanya ushoga, yani homosexual, lakini kwa uthibitisho wa mashahidi wanne. Unaweza kusherehekea Christmas lakini si kwa kuweka mapambo yake. Ingawa kisiwa cha Brunei kina bunge, lakini nchi hiyo haina uchaguzi. Uchaguzi wa mwisho ulifanyika mwaka 1962. Kuna chombo kimoja tu cha habari kinachomilikiwa na serikali. Ni aghalabu sana kwa media kuipinga serikali. Asilimia 97 ya watu wote wameenda shule kwa kiwango cha lami, yani degree. Sultani wa Brunei ni mpenzi mkubwa wa mchezo wa badminton. Ni mchezo unaofanana sana na tennis na kumfanya awe na mwalimu maalum wa huo mchezo ambaye anamlipa kiasi cha dola 243,670, ni sawa na shilingi milioni 545,800,820 pesa za Kitanzania. Na anapenda sana kasuku, na hivyo ameajiri mtu wa kumwangalia kasuku wake na kumlipa dola 94,780 ambao ni sawa na shilingi milioni 212,307,200. Na bila kumsahau kinyozi wake ambaye anamlipa dola 24,000 na ni sawa na shilingi milioni 53,760,000, na kumfanya kuwa kinyozi anayelipwa mshahara mkubwa zaidi duniani, na huu mshahara ni kwa kila mwezi. Kwa mujibu wa WHO, nchi ya Brunei, life expectancy, yani uwezo wa kuishi ni miaka 77.7, na kila mwisho wa mwezi wazee wasiojiweza na walemavu na wajane wanalipwa hela ya kujikimu. Hakuna kutegemezi wa raia wengine, wakati serikali ipo ndo jukumu lake. Cha kushangaza katika hii nchi, wageni ni wengi kuliko wenyeji, kwani asilimia 66.3 inachukuliwa na watu ambao ni jamii waliochanganyikana na Malaysia na wa Brunei, na asilimia 1.2 inachukuliwa na Wachina. Asilimia 3.4 inachukuliwa na walowezi, yani indigenous, na hawa ni wenye hadhi yao, na asilimia 0.3 inachukuliwa na Wahindi, na asilimia 16.4 inachukuliwa na mataifa mengine kama Waingereza, Wamarekani, Wafaransa na wengine wengi. Hapo unaweza kuona wenyeji ni asilimia ndogo kweli ukilinganisha na wageni, wanakula raha kwenye nchi ya watu. Na huu ndio mwisho wa simulizi fupi kuifahamu nchi ya Brunei. Mimi naitwa Yusufu The Brave.